Kamanda wa vikosi vya Russia nchini Ukraine anasema hali katika mji wa kusini mwa Kherson ni ngumu na wakazi wanapaswa kuhamishwa. Jenerali Sergei Surovikin alisema wanajeshi wa Ukraine wanaotumia roketi za HIMARS walikuwa wakigonga miundombinu na makazi ya jiji hilo. Alizungumza kwenye TV ya serikali ya Russia. Jeshi la Russia juu ya yote litahakikisha uokoaji salama wa watu wa Kherson, alisema. Kukiri kwake kwa nadra matatizo makubwa kuliungwa mkono na afisa wa juu wa eneo hilo. Afisa wa eneo aliyesakinishwa na Russia Kirill Stremousov aliwaonya wakazi wa Kherson kwamba katika siku za usoni wanajeshi wa Ukraine wangeanzisha shambulizi katika jiji hilo. Tafadhali chukua maneno yangu kwa uzito. Ninazungumza juu ya kuhama haraka iwezekanavyo, alisema kupitia ujumbe wake wa Telegram. Aliongeza kuwa watu kwenye ukingo wa magharibi wa mto Dnipro nchini Ukraine walikuwa hatarini zaidi. Hii ilithibitishwa na gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo, ambaye pia aliteuliwa na Russia katika ujumbe wa video. Kherson lilikuwa jiji kubwa la kwanza kuangukia mikononi mwa Russia. Vikosi vya Ukraine vimekuwa vikichukua tena eneo la karibu kwa muda wa wiki chache zilizopita. Wamesukuma hadi kilomita 30 sawa na maili 19 kusini kando ya Dnipro na kutishia kuwanasa wanajeshi wa Russia. Kwa ujumla hali katika eneo maalum la operation ya kijeshi inaweza kuelezewa kuwa ya wasiwasi, Jenerali Surovikin alisema. Kherson ndiyo mji mkuu wa kikanda pekee wa Kiukraine ambao umetekwa na Warussia katika uvamizi wao. Kremlin sasa inadai Kherson na mikoa mingine mitatu ya Ukraine kuwa sehemu ya Russia, dai iliyokataliwa kimataifa.